Leo katika Slow Back Thursday on Skendo TV tumeamua kuletea historia fupi ya Steven Charles Kanumba mpaka kufikia kifo chake. Steven Kanumba alikuwa anajulikana zaidi kama The Great, kama mwenyewe alivyopenda kujiita. Jina lake halisi alikuwa anaitwa Steven Charles Kanumba na alikuwa mmoja wa waigizaji wakubwa sana ndani ya tasnia ya Bongo Movie wakati huo. Na katika historia ya tasnia ya filamu nchini Tanzania, Kanumba ndiye alikuwa msanii wa kwanza kufanya kazi nje ya nchi na kuweza kuwavutia wageni kutoka nchi mbalimbali kuja kuigiza Tanzania, hasa wa Nigeria kama vile Mercy Johnson, Emmanuel France, Nkiru Silvanus, Ramsey Nouah na wengine wengi. Kanumba pia ameweza kuwaleta waongozaji filamu kadhaa wa Kinigeria nchini, na moja ya filamu zilizompatia umaarufu sana kimataifa ni pamoja na Devil's Kingdom, Dar 2 Lagos na Cross My Sin. Alikuwa mmoja wa wasanii wenye uwezo mkubwa kifedha na utajiri wake ulikuwa unakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania kwa wakati huo. Steven Kanumba alizaliwa tarehe 8 Januari mwaka 1984 huko mkoani Shinyanga na kwa kabila alikuwa ni Msukuma. Alipata elimu yake ya awali katika shule ya msingi ya Bugoyi na kuendelea na masomo ya sekondari huko Mwadui huko huko Shinyanga na baadaye kuhamia katika shule ya sekondari Dar es Salaam Christian Seminary akiwa kidato cha pili ambako alisoma mpaka kidato cha 4 na akaendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Jitegemee iliyoko Dar es Salaam. Kanumba alianza kuigiza toka alipokuwa shule ya msingi kabla ya kujiunga na kikundi cha Kaole Sanaa Group miaka ya 90. Akiwa Kaole, Kanumba alikutana na walimu wa sanaa toka chuo cha sanaa Bagamoyo na vyuo vingine ambapo alipata mafunzo zaidi ya uigizaji na baadaye alikutana na Dr. Nyoni toka chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako aliweza kupata mafunzo ya uigizaji kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo Kanumba alianza rasmi kuigiza filamu na moja ya filamu zake za kwanza kuigiza zilikuwa ni Sikitiko Langu na Juali ambazo zilimpatia umaarufu zaidi na kumwezesha kufanya kazi nyingi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Steven Kanumba alikuwa mmoja wa wasanii wa kwanza Tanzania kuweza kutembelea studio za filamu za Universal Studio pamoja na Warner Bros zilizopo nchini Marekani. Pia Kanumba alikuwa mtunzi wa nyimbo na alikuwa ana uwezo wa kupiga vifaa vya muziki kama kinanda na gitaa. Steven Kanumba alifariki dunia tarehe 7 Aprili mwaka 2012. Hii ni baada ya kuanguka chumbani kwake Sinza Kinondoni, Dar es Salaam kufuatia ugomvi baina yake na aliyekuwa mpenzi wake Elizabeth Michael Lulu. Alifariki muda mfupi baada ya kufikishwa hospitali ya taifa Muhimbili na mazishi yake yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa nchi na umati ulikadiriwa kufikia watu 30,000. Hata hivyo, ndugu yake aliamua kueleza jinsi gani Lulu alivyosababisha kifo cha Steven Kanumba. Siku ya tukio, marehemu Steven Kanumba aliniambia nisitoke nyumbani, anataka tutoke wote kuanzia saa 6 usiku. Akaja Lulu na Kanumba ndiye alimfungulia mlango Lulu. Alipofika ndani nikasikia akimuuliza Lulu kwa nini anaongea na boyfriend wake mbele yake. Katika malumbano yao Kanumba alikuwa akimvuta Lulu arudi ndani na Lulu naye alikuwa anataka kutoka nje. Wakati wakiendelea kugombana, mlango wangu wa chumba changu sikuufunga. Baada ya ugomvi, Lulu alikuja chumbani kwangu akilia, akaniambia Kanumba kadondoka, amejaribu kumwagia maji haamki. Na ilikuwa ni mara ya kwanza kuona ugomvi kati yao. Nilipoingia chumbani nilimkuta Kanumba chini kaegemea ukuta, nikamlaza chali, nikamtafuta daktari wake Dr. Kagei. Alipofika alimfanyia check up, akaniambia ameshafariki, ila akanishauri tumpeleke hospitali ya Muhimbili, alisema Bosco Sesi ambaye alikuwa ni ndugu wa Kanumba. Itakumbuka kwamba Lulu Elizabeth Michael alihukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani kwa kosa la kutuhumiwa kumuua Kanumba bila kukusudia. Baada ya kuhukumiwa, ni baadaye alipewa msamaha wa rais ambapo aliamua kutumikia kifungo cha nje. Mama Kanumba aliamua kufunguka kwa mitandao ya kijamii akieleza kwamba ni bora Atumikie hata miaka 2 hiyo iishe, ili mwenyewe uchungu wake upotee kwa mtoto wake. So kuna mengi sana juu ya historia ya Kanumba, lakini kwa leo tunaomba tuishie hapa. Tutakuwa tunawakuwekea vipande vifupi vifupi vya historia ya Kanumba na jinsi gani ameweza kuwasaidia na kukuza Bongo Movie mpaka sasa hivi. So kwa yote tunasema Mungu azidi kumpumzisha nafsi ya marehemu Steven Charles Kanumba mahala pema peponi. Amen.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.